Ndugu zangu, sisi kama mabalozi tuna kila sababu ya kusema mama asante. Lakini kuna jambo lingine. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo 9366, yani Disemba 23 hiyo, hadi kufika vituo 9800, ni vituo 9826 kwenda Juni 2024, yani kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Hiki ni kipindi cha mwaka mmoja, mama amejenga madarasa, vituo vya afya mimi, vituo vya afya 460. Unawezaje wewe kujenga vituo 460 kwa mwaka mmoja? Lini ilitokea kwenye nchi hii? Tusiwe kama tumerogwa wa Tanzania. Lakini kuna ongezeko la mbolea. Uvivu tu wa kulima ndio umewafanya watu mjazane mijini. Uvivu tu. Ongezeko la mbolea. Kuna ongezeko kubwa sana kwenye mbolea kutoka tani 586,004 hadi sasa hivi kuna tani milioni 1. Mwe mnaziandika vizuri, sikosei hata kidogo. Mimi ni mtafiti. Kuna tani 1,213,729 katika kipindi cha miaka 4 tu. Nikakaa mjini watu kazi hamna, mbolea hizi hapa. Barabara rafiki za kufika mashambani zipo. Leo mama amejenga shule kwenye kila wilaya. Ameongeza mabweni ya wanawake. Na alichokifanya kwenye kila shule ya sekondari kumejengwa barabara. Unajua zamani ulikuwa unatoka shimoni, unajikwaa, unavunjika kidole, unaenda shuleni. Leo mpaka miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara kwenda mashuleni, watoto wanapata elimu yao kwa ubora. Nitazungumzia vitu vingine vichache. Vitu vingine vichache. Ndugu zangu, wote sisi kwa umoja wetu tunaelewa namna mama huyu alivyo na moyo wa uvumilivu. Mama alipochukua nchi hii, labda nyie hamjui ama mnajua hamtaki kusema, ama mnasema lakini hamuelezi kama nitakavyoeleza. Mama huyu alikuta kuna watu wamekimbia nchi,
Kabisa. Sio utani.
wengine wa chama changu nilichotoka wamekimbia, mmoja yuko Ubelgiji. Lakini mama kuanzia Ubelgiji, huyu mtu alipopigwa kabiu, mama alienda hospitali Nairobi kwenda kumuona akiwa makamu wa rais. Ndugu zangu, hakuwa diwani, makamu wa rais alifunga safari. Huyu mtu alipotoka pale akasema huku kuna kabiu, akaenda Ubelgiji. Alipofika Ubelgiji mambo yakawa si mazuri, kwa sababu mama ni mlezi, mama ni mjenzi, mama ni mkuzaji. Mama alifunga safari mpaka Ubelgiji. Mwanangu Lissu, shida nini? Oh mama, nyumbani kuna kabiu. Lissu, mimi ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa na kuhakikishia usalama wako, usalama wa maisha yako, lakini na usalama wako wa kufanya siasa zako kwa uhuru ukiwa kwenye taifa lako. Oh mama, sina nauli hizo. Maana sasa mtu hana kazi, alikuwa anapata wapi hela? Labda mtu ambaye alikuwa anatuhujumu huko alikokuwa. Msinikoti vibaya. Sijasema anatuhujumu, nimesema labda. Sasa mtu huna kazi, uko nchi ya watu, hela unapata wapi? Tuko hapa Dar es Salaam tu nanga inapaa Ubelgiji. Mama akamwambia rudi nyumbani. Alikuwa Kolema, alikuwa Canada. Wenje na Wenje nasikia alitembea kwa mguu kutokea Sengerema, hii amejikuta Canada. Nyumbani hakuko huru. Mama ameifungua nchi. Watu wote wakarudi nchini. Waliporudi wakaona haitoshi, wakamwambia mama, oh, unajua mikutano ya siasa ilipigwa marufuku, tunaomba uturuhusu. Mama akasema, wanangu fanyeni.
Ruksa.
Mwangalieni huyu mama. Wewe unanizuia mimi nisiseme asante mama, umerogwa.
Mmoja jana JB kaniambia, unajua kamanda, nimesikia unaenda kumuunga mama mkono, be strong. Kaambia strong ya wapi? Yaani niwe strong kusema madaraja hayajajengwa wakati nayaona? Vivuko vimejengwa na viona, shule zimejengwa, barabara, mandege mwamwamwa mpaka Songwe kwetu, unasema niwe strong? Hivi kuwa strong ni kusema Pepsi ni bia ndio kuwa strong? Merogwa. Waliporudi mama akamwambia kafanyeni mikutano. Muelewe kwamba sisi ni watu wa hoja. Kwa nini tunaondoka kwenye chama hiki? Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya.